Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nina ujumbe kutoka kwa kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 29 hadi mstari wa 35 ambao unahusiana na pombe. Kwa watu wanaokunywa pombe, wanafikiri kwamba pombe, wanapokuwa wanakunywa pombe wanajipatia furaha. Kumbe pombe ni mbaya sana kwa wale wanaoitumia. Pombe sio nzuri, ina madhara makubwa sana. Kwa kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 29 hadi 35 imeandikwa, ni nani apigaye yowe? Ni nani aliye na ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na majeraha yasiyo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyikana. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiwapo bilauri rangi yake. Ushukapo taratibu, mwisho wake uuma kama nyoka, uchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Utasema, wamenichapa wala sikuumia, wamenipiga wala sina habari. Nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta tena? Unaona ndugu yangu, yaani haya mambo yaliyoandikwa hapa ni shida tupu kwa wale wanaokunywa pombe. Ukija kuangalia wenye wanaopiga mayowe sana, wanaopiga mayowe, ukija kuangalia mjini wanaovuruga miji sana, wanaopiga mayowe, wanaovunja miji sana, wanaopiga mayowe kila wakati ni wale wanaokunywa pombe. Walio na ole ni wale wanaokunywa pombe. Ni nani mwenye ugomvi? Ni wale wanaokunywa pombe. Wanaokunywa pombe ni wagomvi sana, ni wapiganaji sana. Hata kwenye familia zao unaona kuna ugomvi mkubwa unaotokea ndani ya familia zao. Ni nani mwenye mguno? Wanaokaa na miguno miguno kila wakati, hawana matumaini, wana nyuso zilizokunjamana, hawana raha, ni wale wanaokunywa pombe. Ni nani aliye na majeraha yasiyo na sababu? Wenye majeraha yasiyo na sababu, yanaulizana majeraha, wewe umekuja lini hapa? Wewe umekuja lini? Ni wale wanaokaa kwenye vilabu vya pombe. Ni nani aliye na macho mekundu? Wenye macho mekundu wote ni wanywa pombe. Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, ni wale wakaao sana kwenye pombe, waendao kutafuta divai iliyochanganyikana, wanaoenda kutafuta divai, pombe iliyochanganyikana. Usitazame mvinyo ya iwapo ni nyekundu, usitazame pombe kwamba ni nyekundu. Itiapo bilauri rangi yake, ushukapo taratibu, mwisho wake uuma kama nyoka, uchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni, utaanza kuona mambo mageni, mambo ambayo wengine hawayaoni. Utaona kufanikiwa, utaona vitu vya ajabu ajabu, kumbe unajidanganya tu, unadanganywa tu na pombe hiyo unayoitumia. Utaona utajiri, kumbe hata maskini maskini wa kutupwa. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utaona, utatoa yaliyopotoka. Moyo wako utatoa yaliyopotoka. Utaona matusi, utaona vitu vya ajabu ajabu. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Utasema, wamenichapa wala sikuumia, wamenipiga wala sina habari. Nitaamka lini? Sikuitafuta pombe tena. Mungu atusaidie sana kwa kweli. Mungu awasaidie watu wote, atusaidie, kwa sababu pombe sio nzuri. Pombe ni shida. Usione kwamba watu wanakunywa pombe kwa wana raha. Ni matatizo matupu, ni matatizo chungu mzima. Hakuna raha yoyote ile. Kwa hiyo watu wanaokunywa pombe macho yao ni mekundu, wana miguno, wana magomvi, wana majeraha sio kwa sababu, macho yao ni mekundu, wanaona vitu vigeni, ni shida tupu. Mungu asaidie sana. Asante.